Mimi naitwa Sijali Nyambuche, ni askari polisi natokea katika kituo cha polisi Mugumu. Mnafahamu kituo cha polisi Mugumu? Lakini leo sija kama askari, nimekuja kama mtu wa kawaida. Ndio maana sija na uniform, kwa hiyo msije mkaogopa, sawa? Tuko hapa kwa ajili ya kuelimishana masuala ya ukeketaji. Lakini pia niko hapa kuwakilisha shirika la Hope for Girls and Women Tanzania ambalo lina makazi yake Mugumu, lina nyumba salama Mugumu na nyumba salama Butiama. Kazi kubwa la hii shirika ni kuhifadhi wasichana wanaokimbia masuala ya ukatili wa kijinsia, sawa, ikiwemo ukeketaji na ndoa za utotoni na mimba za utotoni. Lakini pia shirika hili linatoa hifadhi ya muda kwa wahanga wote wanaopitia madhara ya ukatili wa kijinsia kama ukeketaji. Niende moja kwa moja kwenye mada. Nimeambiwa niongelee swala linalohusu nini? Nini maana ya ukeketaji? Nani anaweza kuniambia? Nini maana ya ukeketaji? Nini maana ya ukeketaji?
Asante.
Yake kwa kuondolewa kiungo kinachoitwa kinembe au kisimi. Sawa jamani, eh? Sisi wasichana, si ndio? Sisi wanawake tunajifahamu maumbile yetu yalivyo. Sawa eh? Kuna aina tatu au nne za ukeketaji. Aina ya kwanza ya ukeketaji ni kukata kile kinembe, sawa eh? Kukata kukiondoa kabisa. Wapo mangariba wanaokata kile kiungo nusu, kingine kinabaki, lakini pia kuna mangariba wengine wanakata kabisa kile kinembe na kukiondoa, yani kinakuwa hakipo. Sawa jamani, tunaelewana eh? Aina ya pili ya ukeketaji, mangariba wanafanya ukeketaji kwa watoto wa kike kwa kukata kile kinembe na kuondoa yale mashavu ya ndani ya uke. Sawa jamani? Wanafanyaje nimesema? Dada nisaidie. Aina ya pili. Hapana, si ndio? Kwa hiyo ukishaanza kuona aibu hapa, ina maana hata kule njiani kukutana na bodaboda au kukutana na kijana akakutongoza, basi itakuwa rahisi wewe utajirahisisha kumkubalia na mwisho wa siku ndoto zako zitapotea. Sawa jamani? Kwa hiyo tunatakiwa kujiamini sisi watoto wa kike. Sawa, tusione aibu. Nani anaweza kuniambia aina ya pili ya ukeketaji nimesemaje? Dada. Wanaondoa kinembe kabisa. Ndio nimesema aina ya pili jamani. Hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya pili nimesema tusipoteze muda. Aina ya pili nimesema mangariba wanawakata watoto wa kike kile kinembe chote na kuondoa yale machafu ya ndani ya uke. Tunajifahamu tulivyo maumbile yetu. Kuna yale machafu ya ndani ya uke tunayajua. Kwa hiyo asanteni sana. Lakini pia ukeketaji tunaona kuna nchi ambazo zinafanya masuala ya nini? Ya ukeketaji. Ikiwepo Tanzania ambao sisi tupo, si ndio? Na Tanzania kuna mikoa ambao wanafanya hizi shughuli za nini? Za ukeketaji. Mkoa wa kwanza ni mkoa gani? Mkoa wa kwanza ni mkoa gani? Kwa nini Mara tunafanya ukeketaji jamani, wasichana? Mnasema? Kwa sababu ya mila potofu, si ndio? Kwa nini sasa tunakubali tunafanyiwa hizo mila potofu badala ya kukataa? Mnakubali, mnakataa? Mnakataaje ili msifanye hizo mila potofu? Tunatakiwa kusema hapana, hapana ukeketaji wilaya ya Serengeti au mkoa wa Mara. Sawa jamani? Mkoa wa Mara ni mkoa mmojawapo ambao unafanya masuala ya nini? Ya ukeketaji kwa watoto wa kike, ikiwemo wilaya zake za Serengeti, sawa Tarime wanafanya, Bunda, Butiama na hata huko Musoma vijijini. Sawa jamani? Hata mwezi huu wa 9 kwenye likizo kuna watoto wamefanyia ukeketaji.